Mzee wewe. Una nini wewe mzee? Hivi nakuuliza wewe mzee. Umemtoa wapi huyo?
Kijana, umetokea wapi?
Nikuuliza wewe ndo umetokea wapi? Eh?
Shida iko wapi kwanza?
Umemtoa wapi huyo? Umemtoa wapi huyu? Wewe mwanga wewe mzee wewe. Wewe mwanga kabisa. Eh?
Sasa kijana, ukizungumza ni swala la wanga, utakuwa unanivunjia heshima. Unanielewa? Utakuwa unanivunjia heshima. Nipe kwanza muda dakika chache nizungumze na wewe kwanza. Unanielewa?
Sikiza nikwambie. Yaani mzee nakwambia hili swala hili aliishi hapa hili swala yaani nitatapakaa kijiji kizima nakwambia kweli. Kijiji kizima kitajua tabia zako hizi bado hujaziacha bado zinaendelea. Yaani nakwambia hivi, hebu pisha kwanza nataka nimuone huyu.
Ngoja basi kijana, ngoja basi kijana, ngoja basi kijana, ngoja kwanza.
Nataka nijue huyu ni nani?
Sawa, ngoja nikwambie kitu kijana, ngoja nikwambie kitu kijana. Anyway, sio tukagombana sana. Njoo kwanza tuzungumze kama wewe si kijana, si wa kiume na mimi si mzee wa kiume.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndio. Eh.
Tunaongea sasa kama wanaume. Sawa kijana, njoo. Njoo tuzungumze. Kijana unakuwa mkali, unakuwa kama vile una wazazi wakubwa kama sisi. Kijana. Kijana, shida iko wapi kwa kijana? Sawa, tulia basi kijana wangu. Mbona kuwa na wasiwasi bwana?
Na nakwambia na ueleweke, ueleweke kweli.
Tutaelewana tu, wala hamna shida. Wala hamna shida. Hilo swala nalitaka wewe?
Yaani hii tabia sisi tumechoka kabisa. Tumechoka mzee.
Kijana wewe bado bwana, bado. Kuwa uyaone kijana. Njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Pita au sio? Njoo bwana, wewe unakuwa na wasiwasi. Njoo, hamna mtu anatufuatilia. Njoo bwana, wala usina wasiwasi. Njoo hapa. Hamna mtu mwingine, tuko sisi tu kijana, wala sina pressure. Wala sina wasiwasi. Kijana. Haya niambie.
Sasa sikiliza mzee. Mimi wala sina maneno mengi mzee.
Ndio.
Nachotaka mimi nataka ng'ombe zako hawa watatu na shamba lako lile la kule bondeni.
Ndio.
Hapo tutaenda sawa. Na mdomo wangu ni sawa kabisa.
Unasema unataka ng'ombe wangu watatu na kile kiwanja cha kule bondeni ili kesi mlioshuhudia iishe, si ndio?
Ndio. Ndio kabisa. Ndio.
Kijana wangu, basi subiri nikupatie hao ng'ombe watatu na kiwanja cha kule bondeni, sawa? Tulia, usina wasiwasi kijana. Ngoja nikakuchukulie. Tulia upate ng'ombe watatu. Tulia. Hiyo ndio kazi na kipato ulichokiomba cha ng'ombe wangu watatu na kiwanja changu cha bondeni. Nina miaka 84 na miliki lipoli msitu wote. Nimemilikishwa nikiwa na umri wa miaka 10. Ndani ya miaka 74 nimeachiwa. Mzimu wenyewe na utambua. Yale yanayofanya mzimu ndo maisha yetu tunaoishi nayo. Wewe kijana mdogo sana, afu naweza kawa ni mgeni wewe. Hata ukiambiwa wewe hapa hutujui vizuri, wazee wa mji wote wananijua. Mimi ndiyo mzee Mbega. Salamu hizo sasa. Ng'ombe watatu na kiwanja. Hela. Najua cha kufanya.
Dada, nimechoka. Nitahidi tuondoke.
Mwanaume wa kweli anapigana uwanjani. Mwanaume wa kweli anapigana sehemu za wazi. Njoo! Njoo! Mimi sikuogopi. Sikuogopi. Mimi sikuogopi. Wewe mbwa kama mbwa wengine vile. Mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi. Mimi namuogopa Mungu tu. Mimi namuogopa Mungu tu. Umeona marafiki zangu kibao. Tumekukosea nini? Dunia ya kwako. Dunia ya kwako. Ya kwako. Dunia ya kwako. Dunia ya kwako. Dunia sio yako. Kila kitu sio cha kwako. Dunia ya Godfather. Dunia ya Mungu Baba. Nini? Nini? Nisikogope.
Tu kama mbwa wengine. Wewe mbwa tu. Mpaka nitakuwa sogea. Mimi ipo hapa. Siogopi. Sorry. Sikusudia kupiga. Jack, sorry. Sikusudia kupiga wewe. No. Jack. Mimi napigania mbwa. Chris. Ulitaka kuniua sio? Chris. Ulitaka kuniua. No. No. Sio mbwa. Chris. No, Jack. Niue. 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 Kusudia kutetea mbwa. Niue. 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 Tulia. Tulia. I need to change ya. Why you so loud? Why me?
Jaki!
Niue.
Jaki! Jaki!
Niue. Niue.
Jaki!
Niache. Niache. Niache.
Jaki, unafanya nini lakini?
Jack. Jack. Sijamuua Angel. Sijamuua Angel. Mimi sijui. Mimi sijui. Mimi sijui. Alitaka kuniua. Alitaka kuniua. Sikia, mimi nakuchukia wewe.
Jaki, Jaki.
Mimi nakuchukia wewe. Mimi nakuchukia. I swear. Wewe.
Jaki.
Sisi tumeua.
Umeua? Umeua wenzio?
Hapana anko, hatujaua wenzetu anko. Anko, baada ya kutupa sisi masharti, sisi tulikosea, ama wenzangu walikosea anko.
Ndio. Anko, toka mnaondoka niliwaambia, nilikueleza kila kitu anko. Leo kundi la watu sita mmerudi wanne, na katika wanne mmoja tayari mwenzenu naye mauti. Ina maana wawili maiti mmeacha huko huko. Leo nakuja kunaambia wenzetu tumewaua. Ina maana wengine wamekufa kufa vipi au wawili?
Ndipo wenzangu walipoanza kupoteza maisha na sisi kupata mateso makubwa sana. Tulishindwa kuvumilia anko, kwa kweli tulishindwa kuvumilia, tuliamua kuua kiume. Ni moyo tu wa ujasiri ambao sisi tuliupata, mimi pamoja na wenzangu anko, naomba unisamehe.
Mmekiwa kiwa gwanzu. Sasa anko, nataka niwaambie, niwatoe wasiwasi pamoja na kijana hapa. Mama hapa. Madam mmekiwa kiwa gwanzu na mmefika hapa mkiwa pungufu, wengine mkiwa mmewaacha, basi msiwe na wasiwasi hapa mmefika. Ili jingine sasa naomba mniache na umwili, mimi nitajua cha kufanya. Mmenielewa? Je, kipindi mnaua katika listi yenu mlivyoondoka hapa la watu sita, kuna mwingine yote mgeni ambaye alishuhudia hilo tukio? Mbona mmeangaliana kama kuna kitu hapa mnanificha sasa? Nauliza tena kwa mara ya pili. Kijana, kwenye safari yenu kipindi mnamuua Kigwagwanzu, je, kuna mgeni yoyote ambaye alishuhudia tukio hili la mauaji?
Ni sisi tu ambao tumeshuhudia.
Ni nyinyi tu wenyewe.
Na tulitumia ujasiri wa hali ya juu sana.
Basi nakuomba hili swala mimi nitalimaliza, na huu mwili nitajua nitauhifadhi vipi. Nachoomba kwa sasa, kapumzikeni nje, niachieni na mwili kwanza. Sawa? Kapumzikeni mama, kapumzikeni mipango. Umeelewa eh? Msiwe na wasiwasi, pumzikeni kwanza hapo nje. Kijana, pumzikeni nje, niachieni mimi na umwili kwanza. Nifikiri nijue cha kufanya. Anko, usiwe na wasiwasi, pumzikeni nje. Pumzikeni nje anko. Anko, usivunjike moyo. Pumzika, najua anko umechoka sana.
Anko, maisha yetu ye.
Maisha yenu nitayashughulikia yote, msiwe na wasiwasi. Lakini sitaki swala ajue kijijini hapa.
Anko, mama asijue mama anko.
Hajui anko, mama yako hajui. Hajui kabisa. Mama yako hajui. Umeelewa mama mdogo? Msiwe na wasiwasi, nitajua cha kufanya. Kijana, kijana. Hivi ni kweli au?
Kuzika hapa Kigwagwanzu kwa sababu muda wako Kigwagwanzu umekwisha. Na ndio maana hata vijana wangu walipokuja kunambia Kigwagwanzu, yule mzimu kijijini tumemuua, yule jini, nikasema yule sio jini, yule ni mzimu. Na ndio maana mimi nilifanya tambiko rasmi. Nilijua kwamba wewe wakati wako umekwisha. Kwa hiyo hata tambiko langu nashukuru nimefanikiwa. Leo Kigwagwanzu umekwenda, lakini muda wako Kigwagwanzu usiwe unakwenda ukawa shingo upande Kigwagwanzu. Muda wako Kigwagwanzu wa kuishi umekwisha. Na ndio maana sitaki kijijini kote hapa watu wajue. Mimi ninaishi kijiji hiki kwa kipindi kirefu sana. Huu mwaka wa 84 nimekabidhiwa mizimu hii nikiwa na umri wa miaka 10. Na ndio maana hata katika mji wangu pale, eneo ninaoishi pale nyumbani kwangu, sitaki kuishi na mtu yoyote. Najua ipo siku watakao watanichunguza, huyu mzee anaishi hapa kwa nini? Mimi ndio sitaki. Hata walipokuja vijana wangu, roho yangu ilikuwa na taharuki kabisa. Nikajua sasa mambo yashakuwa magumu hapa mjini. Wakijua tu hawa vijiji, hichi kijiji chote wakijua hichi, mimi tena raha sina. Ni bora niishi mimi na mifugo yangu peke yangu. Kwa hiyo kwanza tangulia mbele, najua kwamba ukishatangulia wewe watakuja wengine, nao pia nitaishi nao kama nilivyoishi nao Kigwagwanzu. Mzimu wetu, tangulia baba, tangulia Kigwagwanzu. Nasikitika sana, lakini hakuna jinsi. Hii siri ndio maana tumeendelea kuitunza. Na imani hapa hamna mtu yote anayeniona. Hapa hakuna mtu anayeniona. Kwa hiyo hapa niingie ndani pale nikashughulikie mifugo yangu na mambo mengine. Tunaishi kwa mambo haya, tunaishi kwa mambo haya. Tunaishi kwa mambo haya. Asiyejua mizimu nani? Nani asiyejua mizimu? Kila ukoo wana matambiko yake, wana mizimu yao. Labda vijana wa mjini hata hao nao pia wanapuuza tu. Matambiko wanayo na wanajua. Wazungu wenyewe wana matambiko, itakuwa sisi bwana.